Kwa jina naitwa Anthony Peter, naiwakilisha Mbagala. Siku ya tarehe 17 nitakuwepo Kinesi. Naambia tu ndugu yangu ajiandae vya kutosha, niko vizuri dhidi ya mpinzani wangu.
Jessica Mfinanga atacheza na Dorotea Muhoza.
E bwana, kimeumana. Dorotea ajipange. Yaani enda nampiga kama begi tena, mwambieni mfikishieni salamu huko Gongo la Mboto. Nitampiga vibaya mpaka sahau kwenda kwao. Mfinanga hapa Jessica kutoka Untouchable Gym, Jafet Kaseba. Bila kusahau mimi ndo mtoto wa refari Pendo Njau. Na kiwasha kama mamangu alivyokuwa anafanya. Ndo nimekuja kwa njia nyingine.
Makofi kwake. Anakuja kukiwasha, hatari hiyo. Hatari ni hatari kubwa. Hatari ni hatari kubwa. Swaibu Ramadhani njoo. Swaibu Ramadhani anacheza na King Makasi. Huyu alikuwa ni bondia ambaye walikuwa wakisumbuana sana na bondia anaitwa nani?
Gari ya tano, Ismaili gari ya tano.
Ilikuwaje kwa Ismail?
Da, bwana, tukikutana ilikuwa vinaumana kweli.
Sasa waambie Watanzania, uko kwenye ngumi za kulipwa, umetoka amacha kutoka JKT, sasa ngumi za kulipwa, King Makasi unamwambia?
Bwana, da, namwambia King Makasi ajipange, afanye mazoezi sana. Yaani tena afanye sana kwa sababu sina uwezo wa kumpiga KO, lakini nitampiga sana. Lakini KO yake ipo na ipo mkononi mwangu, namwambia ajipange. Namwambia ajipange sana na nampiga vizuri. Oa wanangu msikose.
Kocha, tuambie kwanza huko Mlandizi, waalike wa Mlandizi tarehe 17.
Kwanza nawasalimieni washabiki wote wa ngumi jamani, habari zenu? Wazima? Haya, walikuwa wanasema Uyaga amezeeka kenda kulima kijijini, bado ninalima lakini bado natengeneza sumu, wanaonifahamu wananielewa. Kwa hiyo taarifa iliyokuwepo ni kwamba mimi nimetumwa na wananchi wa Mlandizi nije kucheza ngumi, sio kupigana ngumi au kugombana ngumi, no, no, nimekuja kucheza ngumi. Na ninachofundisha, ninafundisha vijana kucheza mchezo wa ngumi, siwafundishi kupigana ngumi. Kwa hiyo nina imani ndani ya mchezo wa ngumi kuna vitu vitatu: draw, kushinda au kushindwa. Na mchezo wote ni game, kuna kipindi unapoteza, kipindi unashinda. Matokeo yoyote atakayotokea katika mechi ya tarehe 17, mimi na mpinzani wa mchezaji wangu, mimi nitalipokea, ila nitakachoomba, na imani na marefa, na imani na makocha, na imani na promota. Ninachoomba watu waje kwa wingi, wapige kelele, ikiwezekana mpaka makoo yapasuke. Maneno mengi sina. Ndani ya kaburi wanaingia mashehe na maiti, lakini mwisho wa wote inajulikana anayebaki pale ni shehe au marehemu. Hali kadhalika na katika ringi wanaingia watu watano, mabondia wawili, makocha wawili na refari mmoja. Unaona? Kwa hiyo katika hilo inaonekana baadaye wanabaki mabondia wawili. Kwa hiyo katika mabondia wawili pale mmoja ndo anaonekana nani kawini. Wenye macho mtaona, wenye masikio mtasikia, kwenye ving'amuzi mtaona. Karibuni sikio naona jamani, hela zenu za dagaa mweke kwenye vibubu, sikio msikose kiingilio. Jelo tu jamani, jelo. Karibuni sana, sina ziada. Sina ziada, hata Shoro huwa anaongea. Karibuni sana.
Hata Shoro huwa anaongea.
Naitwa Abdul Ubaya. Napenda kuwapa habari kwanza mashabiki. Nachezea kilogramu 74, ila siongei sana. Naomba mjitokeze kwa wingi tarehe 17. Nipo napigana na Pius Mpenda. Yaani sapota yenu ndio kikubwa kwangu, naomba mjitokeze kwa wingi. Sisi hatuna maneno mengi, tunachotaka mikono tu itembee siku hiyo.
Haya, Pius. Sogea hapo. Sogea hapo.
Mabibo safi. Michezo safi. Napenda kuambia kitu kimoja kwanza, huyu kijana kayakanyaga. Mimi kikweli siwezi nikasema eti sina maneno mengi. Mimi nina maneno mengi na nina vitendo vingi.
Abdul Ubaya namuona mbele ya macho yangu. Huyu namwambia kabisa, Abdul Ubaya, I face you now. Niko hapa mbele yako, naitwa Pius Simon Mpenda. Wewe jitetee raundi ya kwanza, jitetee raundi ya pili. Full stop. Wewe kwangu ni kama mke wangu. Naambia hivyo kwa sababu niko na confidence, niko na spirit, afu niko na the best coach of Africa, Ramaja. And the best coach, yani huyu ndio best coach. Sawa? Kwa sumu alizonipa huyu mtoto akimaliza raundi 6. Nina something, nina kitochi hichi hapa nampatia huyu hapa.
Ramaja, utaongea mwisho. Umepata picha kweli hapo? Haya, asante. Asante, tunashukuru. Sasa tumebadilisha utaratibu, tunaomba ukae pale na huyu bwana akakupisha pale, kuna vijana wawili pale watawapisheni, nenda tu.
Si shule.
Salamu alaikum. E bwana, mimi sina maneno mengi, ila mimi nataka muwai siku hiyo, manake huyu mtoto mdogo sana huyu, yaani huyu mtoto mdogo sana huyu, raundi zake mbili, yaani raundi zake mbili tu huyu hapa, yaani raundi zake mbili, yaani amalizi. Amalizi. Amalizi.
Juma Islam Sule, karibu. Makofi kwake.
Siku zote maneno mengi hayahitajiki. Mdomo uongei kwenye ringi, inaongea mikono. Kama kasema raundi mbili atanidondosha, itafahamika siku hiyo. Naomba mje kwa wingi, yenyewe mtajionea, mtasema. Mtaongea nyewe mashabiki ndio mtasema. Hayo maneno tu mtishi, mtafahamika. Hivyo tu.
Haya, wanasema kwamba ringi itafanya nini? Ringi itafanya nini? Itaongea.
Maneno mengi hayahitajiki siku zote. Maneno hivi. Mbona hivi? Haina hivi.
Haya. Haya, asanteni sana.
Mpemba hawezi akawa Joni. Yaani ni hivyo, mimi napenda nionyeshe kazi nzuri. Ana akili ya ngumi ya kunipiga mimi. Mimi nitampiga vizuri tu. Yaani hawezi akaongea kitu. Mimi siwezi nikaongea sana kutoka na ukiongea sana utaonekana mdomo mwingi. Mimi nataka nionyeshe kazi nzuri.
Huyo Ali Gonja. Gonja kwanza, Ali Gonja. Omari Mpemba. Ali Gonja atapigana na Omari Mpemba.
Oya, vipi mashabiki wangu? Oya, kazi kazi, mshansoma. Mimi nilichokuwa naomba mashabiki muje mapema, kwa sababu huyu ali mgonjwa asumbui na mtoto mdogo na endeleo. Kwanza namshukuru kocha wangu, nipo na kocha kijana international. Umeshansoma. Namshukuru brother yangu hii Amani Mbaji kwa kunihudumia mpaka nafikia hapa, Baba Faridi na kocha wangu msaidizi pake yao. Ninachowaambia mashabiki, muje mapema, kwa sababu mkichelewa mnaweza mkamkuta mtu kafa pale ujue. Kwa hiyo mje mapema sana. Kazi kazi, na sijawahi kumalizaga na mtu. Huyu mtoto mdogo, kelele za chura azimnyimi tembo kunywa maji. Kazi kazi. Mimi ni mbwa mwitu lipo porini, nimeachiwa, nimekuja mjini. Sasa angalieni kitachotokea. Na mbwa wa kizungu huwezi kumfananisha na mbwa mwitu. Kazi kazi, njoeni muione kazi.
Bwana huyu anaitwa Omari Mpemba na Ali Gonja, ni moja kati ya fight zitakazofanya vizuri Kinesi pale siku ya tarehe 17. Kwa hiyo msikose, mje kwa wingi, mfike kwa wingi.
E bwana e. Oya wanangu, relax. Naongea hapa Shomari Pendeza Electronic Machine, mtambo wa kurekebisha tabia. Sema nini wanangu? Mmemisi sana kazi yangu, afu kitambo sana sipo kwa game, na sasa nimerudi kwenye game, nakuja na ujio wa Ninja Assassin. Sema nini? Kazi ya kwanza tushaianza Manyara, Nadhani mmeiona na Paulo Magesta. Napenda kuambia Kazumari, uliniambia nisije na matokeo yangu. Sasa mimi nasema hivi, nakuja na matokeo yangu na nakupiga knockout mbaya, afu hakuna hata mtu atakayeamini. Naongea hapa Shomari Pendeza Electronic Machine kutoka kambi Moto Boka Gym Kimara Baruti. Niliyoshika bendera tatu, nawakilisha Manzese Omboi, nawakilisha Mabibo City Center kiwanja na nawakilisha Kimara Baruti gym kwangu.
Kweli bendera tatu. Kuna mechi nyingine ambayo atacheza na anaitwa Kiando huyu. Atacheza na Diki Zombi. Bahati mbaya Diki ameaga kwamba anaenda kuzika.
Na
Ndugu zangu salama.
halo,
Mimi jina langu naitwa Yuko Mchawi.
jambo, shikamoo.
Kubwa sana, asili yangu ni Mkinga. Kazi yetu sisi inajulikana ni ipi, tukiingia kufanya kazi tunafanya kazi kweli.
Nini
Alipo Dikizombi, alipo Dikizombi uwanja wa Fisi.
nini hiyo?
Alipo Dikizombi uwanja wa Fisi, jamani mwambieni kazi anayo, kazi anayo mapema.
Kitu gani? Nakusikia.
Mimi sina mengi, nafurahi mlivyojaa, natamani mjae hivyo hivyo, mwai zaidi, je mshuhudie ngumi nzuri itakapochezwa.
Mauzo ya tarehe 7.
Haya.
Si ipo kwenye nani karatasi niliyokupa hiyo au hamna?
Mambo hayo. Haya.
Karatasi niliyoacha kwenye nani hapo?
Sasa nimuite bondia Waitigi.
Kwenye kabati hapo yenye hela.
Waitigi kutoka Mzazi Respect. Karibu. Waitigi, njoo waambie, njoo waambie.
Chini ya kidude kibox hicho. Nilimuelekeza Lili hapo.
Oa wanangu, oa uza mifuko si ndio zetu. Ameakanyaga huyu mtoto huyu, anasema amepiga raundi ya tatu.
Umeona?
Mimi na historia katika ngumi, nimeshamwashia bondia mkubwa ngumi. Huyu mimi anijui, sina fagio, fagio wangu la chuma alifagiliki. Mimi timu bora, timu bora, timu kocha bora, talent, kipaji hapa, akili nyingi. Wanangu hapa wachache leo, tarehe 17 njoni kwa wingi mje kuona mapema tu wanangu. Oa sio za mifuko, wachekea maovu. Kazi kazi, sio za matatizo, tunampa matatizo.
Ngoja usiondoke, usiondoke Waitigi. Mpinzani yupo hapa, amefika. Mpinzani amefika, yupo hapa. Alafu wote wana tattoo za kutosha.
Oa, mimi nawaambia hivi, kazi kazi, sipoi, ama zao ama zangu, kazi kazi. Yaani mtu wa saranga, unaijua saranga? Kazi kazi, kashaya kanyaga.
Hebu tutajie jina lako kwanza alafu ndio ujitambe hapa.
Kwa jina naitwa Paulo, sijaona huyu bado sijamuona kwangu mimi.
Oa huyu ataona sasa. Nishakutana na mengi, nishakutana na mengi, nimefanya mengi, ataona. Songei, oa. Mimi nasema hivi, huyu ataona. Oa, utaona umekanyaga.
Asante sana.
Bwana, nakuaje kwanza? Naitwa Ramadhani Kondo, natokea Moma Boxing. Keti Black hapa. Bwana, haina matambo wanangu, watoto wa kiuni mtakuwa mmenielewa. Msikose tarehe 17. Hamna bonisera, hamna nani. Kwenye game tupo kitambo. Haina matambo, haina nini, mje tu mapema, msikose. Mje kwa tunamfundisha ngumi.
Asante.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana ndugu watazamaji, naitwa Daniel Gasto, ni mkazi wa Manzese. Sina mengi sana ya kuongea, ni mshabiki wa Boni Sela, ila kwa huyu Kakanyaga atahadisia alipotoka. Sina mengi sana.
Haya.
Bwana atakimbia kama alivyokimbia leo. Nipo kazi kazi.
Haya, asante. Mambo juu ya mambo, moto juu ya moto. Sasa naomba nimwite kutoka gym ya Dikumbwaya, bondia anaitwa Paul Magesta. Huu ni moto. Hii ni fight ambayo inasubiriwa kwa hamu.
Vipi wanangu? Kama kawaida, nataka nimwambie mtoto Ashani Ndonga, sura ya mama, sasa hivi kakanyaga, amezoea kupiga ndizi kama kawaida yake. Na mimi naambia mimi sio daraja la kupita upande wa pili. Kinachofuata Ni kipigo tu. Yaani ni kipigo tu, asumbui. Sura ya mama Ashani Ndonga, kasuka rasta. Yuko wapi mtumio? Okay.
Assalamu alaikum jamia, Bwana asifiwe. Niko dini nyingine. Kwa jina naitwa Ibrahim Tamba, wengine wananiita upepo wa kusi. Yani nikisema upepo wa kusi na maana ni mwenye kijahazi, mwenye mashua anapokutana nao upepo wa kusi baharini, ajue kabisa anakutia kama aenda mashariki basi anakutana kaskazini. Ya huyo Hussein Itaba, historia haiwezi kufutika. Yani historia haiwezi kufutika, na nitaiandika tena historia ile ile. Amini asiamini, Hussein Itaba anakaa raundi yoyote, na mshauri tu awe makini katika mchezo wake. Ya nitampiga raundi yoyote Hussein Itaba, umalizi. Nakwambia Hussein Itaba umalizi. Hii mechi usichukulie kama ulivyochukulia wewe, amini. Na mimi mwenyewe sijaichukulia kama unavyoichukulia wewe. Amini kwamba oa, njoni tarehe 17 muone kitu gani kilichomkuta huyo Hussein Itaba. Raundi ya kwanza nimempiga mbele ya mke wake, raundi ya kwanza na kalala na mke wake yenyewe kazimia hapo hapo yeye mwenyewe. Yaani iko hivyo, Hussein Itaba amalizi. Yaani hivyo.
Haya, Hussein Itaba, makofi kwa Hussein Itaba.
Mambo vipi? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kiafya niko vizuri. Pia namshukuru promota Semunyu hapa, sababu hii mechi nilikuwa na usongo nayo sana. Mapromota wengi walikuwa wanataka waiandae lakini wakawa wanashindwa, lakini Semunyu kaifanikisha. Kwa hiyo bwana, namshukuru promota. Wadau, ujue ngumi sio maneno. Jambo lilofanyika miaka 6 nyuma unakuja kujitamba nalo leo. Huyo mtu hajabadilika. Wewe ulikuwa wapi hadi sasa hivi unaongea kauli kama hizo za miaka 6 nyuma? Ulikutana na akina nani na umepigana na akina nani? Ujue ngumi watu sasa hivi ngumi wanajua. Je, Hussein uliocheza naye miaka ya nyuma kacheza na watu gani? Au sio bwana? Usiongee tu ngumi kwa sababu usela sio nini, tuongee twende na confidence, twende na rekodi. Je, Hussein uliompiga, anasema kila siku ukihojiwa umempiga Hussein, umempiga Hussein. Hussein kacheza na watu wangapi? Kaenda wapi? Kafanya nini? Na wewe uko wapi kiranking? Hizo ndio boxing. Kwa hiyo mimi nachoomba washabiki, haya ni maneno anaongea, au sio bwana? Na maneno mtu anaongea anavyotaka, lakini ngumi sio maneno. Ngumi ni vitendo. Mimi nachoomba tarehe 17, nawahakikishia washabiki zangu na watu wote mnaonisupport. Tarehe 17 Jumamosi mimi nitampiga huyu jamaa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitampiga huyu. Cha kwanza nashukuru mashabiki zangu bado wanaendelea kunisupport kwa nguvu zote. Miaka na miaka, yaani bila nyie mimi sio Hussein. Nawashukuru sana mashabiki zangu kwanza. Cha kwanza hicho. Naomba tarehe 17 mje mniendelee kunisapoti, sitowaangusha, nitampiga huyu. Nitampiga, nasema tena.
Nakwambia hivi, ulingoni hapigani shabiki, ulingoni hapigana bondia. Umemwona huyu? Huyu Dullah Mbabe. Mtoka nilipomkanyaga mpaka leo mwenyewe hataki. Ukimwambia habari hizo anakaa anaishia matusi. Ajiulize kwa nini Dullah Mbabe hataki. Sema wewe. Ngumi sio hizi, sio vile. Nakwambia hivi, historia itakuwa pale pale. Yaani amini usiamini.
Haya, tunawashukuru sana. Kocha, kwa sekunde 2 tunataka kwenda kupiga picha.
Ebana naitwa Juma Kasusura. Kazi zangu waga sifeli. Nimesimamia gemu ya Beka Stars na Mudi Pesa, kapigwa KO raundi ya pili. Nasimamia gemu ya Ibrahim Tamba na Hussein Itaba. Amalizi. Amalizi. Wanaonikubali mnanikubali na mnanijua. Anapigwa KO. Mimi ndio kocha kijana. Kazi kazi.
Haya, na mimi ndio kocha mzee.
Wazee, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Lamaja, kocha wa Hussein Itaba. Na kuhakikisheni wapenzi wa ngumi, njooni Kinesi hapo kuangalia hii game. Hii game ni vita kati ya Hussein Itaba na Tamba. Kwa hiyo njooni kwa wingi, njooni muangalie hii fight. Hatuna kazi mbovu sisi Nakozi. Hatuna kazi mbovu Nakozi. Sio hapa Tanzania wala sio nje. Sisi tuna kazi kali. Kwa hiyo bwana, Mimi namuomba Tamba akishamaliza kucheza na Itaba basi nitamkaribisha Jim Knuckles aje kama kawaida, kwa sababu najua lazima atakuja tu kama kawaida yani. Sina mengi wazee, njooni hapo.
Kocha, mimi nashukuru baba kwa maelezo unaniambia, nashukuru kwa kuniwekea oda ya kumanijia mtani, lakini nakwambia hivi, katika kumsekandi bondia wako mwambie basi, mwambie akaze kaza hata raundi ya pili ya tatu afike, yaani akae abishe bishe.
Sasa mimi hapa nasema mbele ya mashahidi hapa, je, akikupiga kutakuja jimu au uji?
Ah, mimi siwezi kuja jimu. Mimi siwezi kuja jimu. Jimu nije kufanyaje kwa mfano yani siwezi kuja jimu. Umeona? Hii mechi umeona na hizi ngumi, afu mimi sio mgeni kwenye boxing. Huyu ni mgeni, umeona? Mimi nimemkaribisha kama nilivyomkaribisha Doa Mbabe. Kwa hiyo huyu mimi aniumizi kichwa kocha. Nashukuru kwa kumwandaa, kuniandalia begi langu, nitakuja kulipiga kama kawaida. Hivi.
Asante.
Oya, oya ndugu zangu mashabiki, hayo ni maneno tu, msijali. Tarehe 17 kazi kazi sitoangusha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukutane Jumamosi tarehe 17. One love.
Hussein, wewe sio maneno, wewe goroka. Mimi nakwambia wewe goroka.
Haya. Hey. Sasa mabondia ambao mmefika, tunaomba mnaocheza tarehe
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5. Inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania.